Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mwanza MWAUWASA imeanza kuchunguza kundi la watu waliodukua mtandao wao na kuwatumia ujumbe mfupi wateja ili hatua stahiki za kisheria zichukuliwe. Akizungumza na MCL Digital ofisini kwake kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa MWAUWASA Antony Sanga, meneja wa biashara wa mamlaka hiyo Meck Manyama amesema watu hao waliwatumia wateja ujumbe wa kutaka kuwatapeli.
Uchunguzi na watu wa mifumo ya mawasiliano. Kwa hiyo tuna wakati wowote ule tukipata tu taarifa yao tayari tunachukua hatua za kisheria kama nilivyosema awali. Kwa hiyo nadhani wako katika hatua za kulifanyia uchunguzi. Na tumenuia tu kwamba tukishapata tu ushahidi huo tayari na tukishampata tunapeleka polisi na hatua za kisheria zinachukuliwa. Na hilo ni la dhati kabisa, wala haliwezi kupindishwa hilo. Ni lazima tuwashtaki. Kimsingi hili lilichukua tu kama naweza nikasema katika usambazaji wa hizi taarifa kwa haraka haraka zilichukua muda mfupi sana. Kwa nadhani ilikuwa ndani kama ya dakika 15 20 hivi tulikuwa tukawa tumeshachukua hatua tangu litokee, ndani ya dakika kama 15 hivi 20 tukawa tumesha block zile message. Kwa hiyo hazikuweza kusambaa kwa kiasi kikubwa sana, na kwamba zimechukua hasara kiasi gani, na nadhani hasara, of course mfumo uliodukuliwa ni mfumo wa message kwa wateja. Ni mfumo ambao unatumika kutumia wateja message. Kwa hiyo makusanyo na mapato ya pesa za wateja yako salama, kwa maana malipo yale wanaotulipa wateja hakuna athari yoyote iliyofanyika, kwa maana kwamba yule mdukuzi pengine aliingilia mifumo ya malipo akachukua pesa. Kwa hiyo pesa za wateja au pesa zetu za mamlaka ya maji ziko salama.
Katika hatua nyingine, Manyama pia amesema wanaendelea na uchunguzi kwa watu wanaoiba mita za maji.
Ni kweli tumechukua hatua za kuhakikisha kwamba tunafuatilia na tumeshatoa ripoti polisi kupitia mwanasheria wetu wa taasisi analifuatilia. Lakini juu ya kusema tu kwamba pengine hizo mita zimepelekwa wapi, kwa sababu liko katika uchunguzi sasa hivi, sisi wenyewe hatujajua kwamba wanaiba hizo mita kwa matumizi gani. Na kwa sababu linafanywa uchunguzi, ninadhani tusubiri tu kwanza ili uchunguzi uweze kufika mwisho, tusianze tena kusema sema sana tukaharibu hata taratibu za uchunguzi ambazo zinaendelea.
Baadhi ya wateja wa MWAUWASA waliotumiwa ujumbe huo wamesema wameshtushwa na ujumbe hizo na kuomba mamlaka ziwachukulie hatua wahusika.
Pili, majira ya saa 2 usiku nikapokea message kutoka kwenye kampuni ya usambazaji wa maji hapa jijini Mwanza ya MWAUWASA. Hiyo message imenishtua kwa sababu ilikuja na link chini pale na nitaka niingie kwenye hiyo link. Sasa MWAUWASA huwa ananitumia message ya bili, message ya katizo la maji, kwa mfano kuna hitilafu, kuna ujenzi unaendelea sehemu. Nikashangaa kwa nini leo amenitumia na linki. Kwa vile nilikuwa busy naangalia taarifa ya habari sikuifungua ile message. Ikatokea mpaka saa 3 nikaingia kulala nikawa sijaifungua. Kwenye saa 5 usiku MWAUWASA tena wakanitumia message ya kuomba radhi kwamba kuna watu wabaya waliingia kwenye akaunti yao wakadukua ndo wakatuma hizo message zisizofaa.
Juzi Jumapili majira ya jioni kwenye saa 2:20 iliingia message kutoka MWAUWASA ikielekeza kufungua link iliyokuwa imetumwa pale, na baada ya kuifungua hiyo linki nilikuta mambo ambayo sikuyaelewa. Kwa hiyo sikuendelea nayo, nikawa nimeiacha. Baada ya muda nikapokea tena message kutoka MWAUWASA nikisema kwamba wanaomba radhi kwa wananchi kwa sababu kuna watu wameingia kwenye akaunti yao na kuweka mambo yasiyo mazuri kwa nia ya kuichafua MWAUWASA. Na kweli inaonekana wale watu hawakuwa na nia nzuri kwa sababu walikuwa wameweka kweli mambo yasiyoeleweka.
Tutachukua hatua za kisheria kuwashtaki na nadhani hawatarudia tena.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.